Hii ni part 2 ya interview ambayo niliendelea kusimulia kwa Kiswahili ambayo nasema nilifanya na mmoja content creator kutoka Sweden. Sasa niliishia pale, kama ulitazama part 1, niliishia kutaja vyanzo vichache vya mapato ambavyo wasanii wa muziki wa Tanzania ndivyo wanavitegemea sana, na wameacha pia vyanzo vingine vingi muhimu ambavyo ndo vinawafanya kwamba wanazikosa hela zingine nyingi ambazo sasa wa Nigeria wao wanazikusanya kwa kiasi kikubwa. Naomba nivirudie kwa ufupi kwamba nilisema vyanzo vichache ambavyo wanavitumia kwa wasanii wa muziki wa Tanzania. Nilisema kwamba wanatumia cha kwanza ni music digital sales, ambapo ni mauzo ya muziki kwenye majukwaa ya kuuzia muziki kidigitali, lakini vile vile nilisema booking shows, na asilimia chache nikasema kwamba ni endorsement. Sasa nifafanue kwa uchache hivyo, alafu niende kwenye vyanzo vingi hivyo ambavyo nimesema kwamba wasanii wetu wa Tanzania wana miss kukusanya pesa zao kutoka kwenye hivyo vyanzo vingine vingi ambavyo utajumuisha sana hivi, lakini walivyoviacha ni vyanzo vingi sana. Booking shows nisisitiza sana kwamba ieleweke kwamba ni booking shows. Booking shows ni shows ambazo zinaandaliwa na promoters, zinaandaliwa na wadau wa muziki, zinaandaliwa na shows organizers, ama kampuni fulani ndo zinakuita msanii, zina negotiate na wewe msanii kwamba sisi tutakulipa kiasi fulani, basi uje uperform kwenye hii show. Kwa ukikubaliana na kile kiwango cha pesa unakwenda una perform. Nimesisitiza sana hiyo kwamba booking shows, kwa sababu kuna vyanzo ambavyo vingine nitavitaja huko mbele vinahusiana na show lakini sio booking shows. Lakini vile vile nimesema kuhusu mauzo ya digital ambayo nimejaribu kutoa na mifano ya majukwaa ambayo wanauza kazi zao. Lakini nilizungumzia swala la chanzo kingine ambacho nimesema ni endorsement, ambayo inaeleweka kwamba kampuni fulani ya kibiashara ama kampuni ya pombe ama kampuni ya kinywaji ama kampuni inayodili na bidhaa fulani inataka kuassociate brand yake na brand yako ili biashara yao iweze kwenda, ma product yao ipate trust kubwa na waweze kuuza product yao ama huduma yao. Sasa ni vyanzo vipi ambavyo hawa wasanii wetu wa muziki wa Tanzania hivi vyanzo hawavitumii ipasavyo ama hawavigusi kwa asilimia kubwa kabisa ama kabisa kabisa hawavigusi? Chanzo mojawapo cha mapato ambacho ni chanzo muhimu sana na ni chanzo cha kukizingatia ambacho sasa hawa wasanii wetu hawakizingatii, lakini wasanii wa Nigeria wanakizingatia, ni kitu kinaitwa concert tour ama album tour. Msanii anafanya tour yake binafsi, anafanya kwenye miji mbalimbali, anakwenda kuperform shows ambazo anaandaa yeye na timu yake, shows ambazo anakusanya pesa yeye mwenyewe direct, show ambazo anaandaa viwango vya viingilio yeye mwenyewe. Kwa hiyo pesa anaiona direct kwamba mimi nimeingiza pesa hii. Kwa mfano ameandaa album tour, kwa mfano labda Diamond Platnumz ameandaa tour yake labda ya album yake, tuchukulie aliyofanya hivi karibuni, tuseme hivi karibuni albamu yake kuwa ya 4 ambayo kidogo alipromote, anafanya 4 tour, 4 African tour, anafanya kwenye miji mbalimbali Afrika, labda anafanya South Africa, atafanya Nigeria, atafanya Zimbabwe, atafanya Mozambiki, atafanya Zambia, atafanya Congo, atafanya Central Africa, atafanya Namibia, atafanya Cape Verde na maeneo mengine. Sasa zile show anaandaa yeye na timu yake, na anaandaa viingilio na anakusanya mapato. Hicho ni chanzo muhimu sana ambacho wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa hawafanyi, wanasubiri show za kuitwa. Ndio maana pale nilisisitiza kwamba booking shows ni za kuitwa na mtu na negotiate kwa, lakini imagine unafanya show kwenye uwanja wa taifa labda Tanzania, umejaza watu 60,000 na walilipa kiingilio cha shilingi 50,000 au 100,000 na ulikusanya wewe mwenyewe. Kwa ni sehemu ya mapato muhimu sana ambayo wa Nigeria wanazingatia na wasanii wakubwa duniani kote Ulaya na Marekani wanazingatia sana hichi chanzo cha mapato. Hiyo ni concert tour au album tour. Chanzo kingine ni merchandise.
Merchandise ni product ambazo msanii anazitengeneza zikiwa associated na brand yake, kwa maana jina lake mwenyewe. Kwa mfano anapotoa album, ambapo nimetolea mfano, nitaka kutolea mfano wa Diamond kwamba alitoa album yake ama ile EP yake ambayo inaitwa 4. Ile 4 inakuja na product mbalimbali, kofia ambazo ziko branded na jina la 4 ama Diamond Platnumz, kofia, t-shirt ama viatu na product zingine zozote ambazo zina fit kwenye hiyo brand ya album, ama brand pekee ambayo inajitegemea, brand ya jina lake, ambazo ni product za kwake, kama ambavyo amewahi kuthubutu kipindi fulani kuja na Diamond Karanga. Huo ndio mfano ambao kwamba unatumia brand yako kutengeneza, kuingiza kwenye product fulani ili iweze kuuza. Lakini quite different, nazungumzia hasa merchandise kwamba unapotoa album unakuja na merchandise hizo, makofia manini ambayo unauza, ni chanzo cha mapato kingine ambacho wa Nigeria wanakitumia. Vile vile kinyume chake wa Tanzania, wasanii wa muziki Tanzania hawakitumii. Nitatoa mifano michache kwenye hiyo merchandise. Kwa mfano, inawezekana usifanye msanii wewe mwenyewe kutengeneza hizo merchandise zako ambazo ziko associated na brand yako ama jina lako, lakini unaweza ukapartner na kampuni fulani, wewe na kampuni fulani kutengeneza product ambazo zina associate kampuni hiyo ambayo umepartner nayo pamoja na wewe, na mkauza zile product, na wewe unapata pasenti yako ambazo ni pesa ambazo na ile kampuni inapata pasenti yake. Nitatolea mifano. Kwa mfano Davido mpaka sasa anafanya kazi na kampuni ya Puma ambapo wanazalisha bidhaa mbalimbali especially za mavazi, viatu, t-shirt, sweatpants na vitu kama, amepartner nao anafanya hiyo kazi. Lakini kipindi fulani Wizkid alisha partner na Nike, alishauza brandi zake za Starboy. Kwa hiyo ni chanzo kikubwa cha mapato cha maana kabisa ambacho wasanii wetu kwa kiasi kikubwa wameshindwa kuthubutu na Nigeria wanafanya sana. Kwa hiyo unaweza ukaona individual tour ya msanii, hizo concert tour, album tour, nimekuja kwenye kitu kinaitwa merchandise, lakini tunakuja kwenye chanzo kingine ambacho kinaitwa marketing affiliation. Kwa mfano, msanii unaweza ukawa hujatengeneza product zako. Msanii hawezi kutengeneza product zake, pengine ameamua kwamba mimi siwezi, inaweza banka gharama au kutafuta partners na nini, lakini kuna kampuni ambazo tayari zipo zina product ama zinauza huduma fulani. Wasanii kupitia majukwaa ya YouTube, kwa sababu ukishafikisha idadi fulani ya subscribers, ukishakuwa kwa kiasi fulani kwenye upande wa YouTube, YouTube inakupa room ya wewe kupartner na kampuni fulani, kuweka link kwenye upande wa YouTube, kwa sababu una influence, una ushawishi. Ukiweka link ya kampuni inayouza product fulani, mtu akinunua, ile kampuni inakupa wewe percent fulani ya pesa kutoka kwenye ile bidhaa iliyonunuliwa, ambao sasa kiuhalisia kwa wasanii wetu sisi wana ushawishi, wana nguvu. Maana yake mtu anashawishika kununua bidhaa kwa sababu anajua huyu ni Diamond, anashawishika kununua bidhaa kwa sababu anajua huyu ni Alikiba, anashawishika kununua bidhaa kwa sababu anajua huyu ni Nandy, anashawishika kununua bidhaa kwa sababu anajua huyu ni Rayvanny. Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini hakuna msanii hata mmoja ukiacha kuuza product zake mwenyewe, ukiacha kuuza merchandise zake mwenyewe kupitia YouTube, hata mmoja Tanzania ambaye amethubutu kufanya hivyo, msanii wa muziki. Lakini wasanii wa Nigeria wanafanya sana, wanauza product zao. Wapo wengine inawezekana hawauzi product zao, lakini wanafanya kitu kinaitwa market affiliation, kwamba wanauza bidhaa, wanaweka link za bidhaa za kampuni fulani, na ikiuzwa ile bidhaa kuna percent fulani msanii huyo anapata. Hicho ni chanzo kingine ambacho wasanii wetu wamesahau. Chanzo kingine cha mapato ni licensing. Licensing ni kwamba katika hali ya kawaida ni kwamba muziki unapoimba unakuwa na haki miliki wewe, lakini sasa kuna kampuni ambazo zinahitaji kuutumia muziki wako kibiashara kwenye mazingira fulani. Zipo kampuni za movie, zipo kampuni tu zingine ambazo zinadili na product fulani, lakini kuna wakati zinahitaji sound. Kuna kampuni zinatengeneza games, magame tu haya ya kucheza ya kawaida zinahitaji nyimbo. Au wasanii wa Tanzania hawafanyi mazingira yoyote ya kutafuta deals hizo za kufanya kazi na kampuni ambazo zinatengeneza game, kuweka nyimbo zao kule, kufanya kazi na kampuni ambazo zinatengeneza filamu, Kuweza kupata hizo nyimbo soundtrack, na kampuni zinginezo ambazo zinahitaji matumizi ya nyimbo kwa matumizi fulani ya kibiashara. Ni chanzo kikubwa pia kingine cha mapato ambacho wasanii wa Nigeria wanafanya kwa asilimia kubwa. Ndio maana kila aina ya kipato kinachotakiwa kiingie kwa sababu ya muziki au kwa sababu ya jina la yule msanii wanakipata, kitu ambacho wasanii wetu sisi wanakikosa. Kitu kingine kinaitwa chanzo kingine cha mapato kinaitwa appearance. Sasa appearance ni kitendo cha msanii iza kwenda kwenye tukio fulani ama kwenda kwenye hafla fulani ama kwenda kwenye mkusanyiko fulani, wewe unaapia kwenye lile tukio, lakini kwa kitendo cha wewe kuapia, kwa sababu ni mtu mwenye ushawishi, ni mtu maarufu, unalipwa na hizo kampuni. Sasa hizo appearance inawezekana watu wengi wamezoea za kawaida sana, lakini tunazungumzia appearance kwenye events kubwa, kwenye festivals, film festivals, fashion weeks zinazotokea. Tunaona Paris Fashion Weeks, tunaona kuna fashion nyingine nyingi tu zinafanyika Marekani, Ufaransa, Ulaya na nchi zingine nyingi za Ulaya. Sasa wapo agent ambao wanafanya hizo kazi kumtafutia msanii, kuwatafutia wasanii kazi za kuenda kufanya appearance, kuenda kufanya hizo fashion shows, kwamba msanii sio modo, lakini ukishakuwa msanii, ukiwa mtu maarufu, ukiwa ni celebrity, in meantime wewe unakuwa ni part ya kwamba sio per se wewe ni modo, lakini unaweza ukafanya kazi ya modo kwa sababu wewe ni mtu maarufu na unafanya ile kazi unalipwa. Ni chanzo kingine cha mapato ambacho wasanii wetu kwa asilimia kubwa hawazingatii. Lakini chanzo kingine pia ambapo ni kwamba inawezekana sitamaliza, inawezekana nisimalize vyanzo vyote, lakini kwa asilimia kubwa nitakuwa nimetaja vyanzo vingi muhimu vya mapato ambayo wasanii wetu wa Tanzania hawazingatii. Chanzo kingine ni kitu kinaitwa meet and greet wakati wa show and exclusive photoshoot.